Sasa tunaungana na Ramadhan Mvungi kutoka Arusha akizungumza na mtaalamu wa masuala ya uchumi kuangalia namna ambavyo watu wanaweza wakajizatiti katika kipindi hiki kigumu katika jicho la kiuchumi zaidi.
Asante sana wenzetu wa studio za Azam TV Dar es Salaam, na hapa ni Arusha na mimi ni Ramadhan Mvungi. Asubuhi ya leo kama ambavyo mmenitambulisha hapo, tunazungumza kuhusiana na masuala ya biashara, lakini vile vile mifumo ya kikodi, na vile vile tutajikita zaidi katika wakati huu wa Corona, kwamba Corona ipo lakini sasa na biashara nyingi zinaonekana kama vile zimeingia katika mtikisiko ama zingine zimefungwa. Nini hasa kifanyike katika kipindi hiki ambacho baadhi ya watu wamekuwa kama wapo katika hali ya sintofahamu hivi, ama wengine wanaonekana kukata tamaa? Na niko naye hapa Dr. Alphonse Masaga, mshauri wa masuala ya kibiashara na kodi. Dr. Masaga, kwa muda huu asubuhi ya leo tunashukuru kukutana na wewe, lakini tuanzie hapa.
Asante.
Watu wafanye nini katika kipindi hiki ambacho hali ya uchumi inaonekana kama vile imedorora kidogo?
Asante ndugu Ramadhani Mvungi. Ni kweli hali ya kiuchumi inadorora na inaendelea kudorora na imewaathiri wafanyabiashara kwa ujumla, na kwa kuwa imewaathiri wafanyabiashara, na wafanyabiashara hao ni sehemu ya jumuiya ya Tanzania ambayo ni serikali ya Tanzania. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kukiongelea asubuhi ya leo kwa mawazo yangu ni washauri wa Tanzania na hasa taasisi zinazohusika kwenye usimamizi wa biashara kuanzia BRELA, mamlaka mapato. Hizi ni sehemu ambazo ziko moja kwa moja zinawalenga wafanyabiashara. Mathalani, mfanyabiashara anatakiwa kupeleka ritani kila mwezi ya VAT. Mfanyabiashara ni kipindi kwa mfano hiki sasa hivi cha kuandaa mahesabu kupeleka TRA mwezi wa sita tunapofika. Lakini unasikia kuna ofisi zimefungwa kwa sababu ya Corona, wale watendaji hawapo kule ofisini. Kwa hiyo kutakuwa na athari kubwa kwamba watachelewa kupeleka hayo mahesabu. Na kwa hiyo naanza kushauri kwamba Wizara ya Fedha ianze kuangalia nini kifanyike isije ikaleta shida huko mbeleni, mfanyabiashara huyu akupeleka mahesabu yake amechelewa, kumbe sababu ni Corona, sababu ni ofisi zimefungwa, hakuweza kumaliza kwa wakati. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo serikali inapaswa sasa ianze kuyaangalia na kuyatupia jicho mapema kwamba ni nini kifanyike, kwa sababu athari itakuja kuonekana kule mbeleni, na mfanyabiashara huyu mmoja mmoja akifika hata kwenye mamlaka ataonekana ni yeye, sheria iko pale, hataweza kusikilizwa. Kwa hiyo tuanze sasa kuanza kwa ujumla wa Tanzania, nini kifanyike hasa. Nilikuwa na shauri waziri wa fedha kama alivyokuwa anafanya mwanzoni, alikuwa anaweka akaunti ya kutaka kushauri kabla hajaenda bungeni. Kwa hiyo akaunti zifunguliwe kwa kila sekta ili Watanzania wachangie nini kifanyike hasa kwenye masuala ya kodi. Namshukuru, jana nilikuwa naangalia kipindi cha taarifa habari cha TBC Ardhio, Dr. Donald Oromi aliongelea hili swala, akaligusia swala la sera. Swala la sera kwa maana kwamba mfanyabiashara lazima aonyeshe tini yake iko pale ofisini, lazima aonyeshe leseni yake iko pale. Lakini sasa hivi watu wanafanyia majumbani, lakini sheria bado iko pale pale kwamba inamtaka awe mahali fulani. Kwa hiyo vile vile ndio maana nasema serikali inapaswa sasa iingilie au ianze kuandaa mapema, tusije tukajikuta tunadumbukia kwenye shida.
Na hapo hapo Dr. Masaga, katika wakati huu ambapo tunashuhudia changamoto ya uwepo wa Corona, lakini kuna misongamano na tunaambiwa tukwepe misongamano, lakini ukienda kwa mfano katika eneo la mamlaka ya mapato na wakati huu ndio ule wa kukadiriwa, unaona bado kuna misongamano, lakini pia tuna ule mfumo wa e-government na maanisha huduma za kimapato kutumia mtandao. Unadhani huu ungekuwa ndio wakati wake sasa wa ule mfumo kutumika ili kuondoa hii misongamano tunayoieleza hapa?
Hapo ni kweli mtangazaji, umelenga kabisa. Ni kweli serikali ya sasa hivi iko kwenye e-government, na nawashukuru mamlaka mapato Tanzania wameanza na wenyewe wako kwenye mchakato huo, lakini nafikiri ujio wa Corona sasa uwe chachu kwao, kwa sababu social distance haitawezekana kuwepo kama tutaendelea kwenda TRA kusubmit mahesabu. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kutoa ushauri wangu ni kwamba sasa hivi utoaji wa annual return ambazo tunategemea kuzipeleka labda June mwaka huu ambazo zilikuwa zinaisha December 31st, Hesabu za 2019 tuhakikishe sasa tunazipeleka kupitia kwenye mtandao, tusije tukaanza kwenda kule tuna ile social distance haitakuwepo. Lakini sio hivyo tu, hata uombaji wa tax clearance, kusubmit return zote, yani kule kwenda TRA kukome kabisa, tufanye kwenye mitandao, kwa sababu mitandao ipo kwa ajili hiyo. Kwa sababu kama tunaweza tukalipa hela kwenye mitandao, kama tunaweza tukaupload document kwenye mtandao, kwa nini tusipeleke vile vile annual return zetu kwenye mtandao? Kwa hiyo naishauri TRA na Wizara ya Fedha kwa ujumla wahakikishe inapofika hata Juni tuwe tunapeleka mahesabu yetu through mtandao.
Dr. Masaga, hapo ni katika eneo la kodi, lakini sasa katika biashara ambako tunajua kabisa biashara sasa hivi zimekumbwa na changamoto kubwa sana ya kufungwa, zingine zimeingia kwenye mdororo. Watu wafanye nini sasa ambao wanaonekana kukata tamaa katika wakati huu? Na tumewasikia watu wa TUCTA hapo wanatuambia kwamba waajiri wasisitishe mishahara ya watumishi wao.
Ni kweli yeah. Na narudi tu unajua ni wajibu wa serikali kulinda wananchi wake na kuangalia wana ustawi. Tamko la TUCTA hata mimi limenishtua kwamba waajiri wasiwakate mishahara waajiriwa wao, lakini kwenye private sector mshahara uko wapi? Mshahara, kwa sababu mwajiri anatengeneza mshahara analipwa. Hii inawezekana tu kwa wafanyakazi wa serikali au wafanyakazi wa taasisi za zisizo za serikali, yani NGO. Wale mfumo wao unaenda kwa bajeti, kwamba wana bajeti ya mishahara, wana bajeti ya matumizi yao kila mwaka. Kwa hiyo mishahara yao ipo pale. Kwa hiyo yeye anapokwenda, hata anapochelewa kwenda ofisini, anaweza vile vile mwajiri akamkata. Lakini kwa sisi ambao ni sekta binafsi, kweli hili swala lisianze kusemwa, labda ndio maana rudi kwamba serikali sasa kwa ujumla, taasisi kama ATE ambaye ndio msimamizi wa mwajiri, taasisi kama TCCIA ambayo inawakilisha wafanyabiashara, taasisi kama TPSF, Tanzania Private Sector Foundation, pamoja na TUCTA, wote waandae sasa, wafungue na wenyewe mitandao, wapate mawazo nini kifanyike. Tusiwe tunasikia kauli za mmoja mmoja zitaleta sintofahamu kwa community kwa ujumla.
Na vipi kuhusiana na biashara ambazo kwa sasa zimefungwa?
Biashara ambazo zimefungwa ni lazima ni kweli compliance tunasema lazima wahakikishe wanatoa taarifa kwenye mamlaka husika. Kwa mfano kama umefunga biashara halafu kunotify, hilo ni kosa. Nitumie nafasi hii kuwashauri wafanyabiashara wote ambao wameathirika na tayari wamefunga, wahakikishe wanatoa notification kupitia kwenye ofisi za mamlaka ya mapato mikoani, sehemu ambapo walipo au kama ni wilayani, ili wasije wakaingia kwenye matatizo ya baadaye kwamba hukutoa taarifa. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba watoe taarifa na kwamba sasa hakuna, ukishatoa taarifa unakuwa umejiweka kwenye nafasi nzuri ya kutokuingia kwenye matatizo ya penalty.
Tumalize kwa hili kwa sababu tunaona kwamba kwa sasa mfano kama ukanda huu wa kaskazini kulikuwa na shughuli za utalii na zenyewe zimeingia katika mdororo kwa sababu watalii hawafiki, watu hawana cha kufanya, wengine wameingia katika msongo wa mawazo. Unawashauri nini wananchi ambao wamepoteza ajira zao ama ajira zao zimeingia mashakani?
Ni swali gumu kulijibu moja kwa moja, lakini nilikuwa naangalia nasoma articles nyingi kwenye mtandao zinazotoka za washauri. Imefika labda niseme kwa Tanzania kwa ujumla wetu tusitishe shughuli za uwekezaji, labda uko unajenga nyumba nini, uache na mwenye kipato uangalie nyuma, uangalie family inakutegemea. Basi kile kidogo kilichopo tukisevu ili kiweze kusaidia ndugu. Lakini vile vile vinginevyo serikali inaweza ikaongea na mabenki, hasa mabenki itoe mikopo kwa waajiri ambao tayari wameathirika, waajiri wao wako majumbani, at least waweze kuwalipa hata nusu mishahara, kwa maana ya mikopo wakopeshwe, kwa sababu hawa ndio wanaokuja kulipa kodi serikalini. Kwa hiyo serikali ikiwaacha bila kuwafanyia chochote itakuwa haijatenda haki.
Sawa, nakushukuru sana. Na nilikuwa naye hapa Dr. Alphonse Masaga kwa muda huu mchache wa Sawa Morning Trumpet, matangazo ya moja kwa moja haya kutoka hapa jijini Arusha, akitupitisha masuala mbalimbali ya kibiashara, lakini vile vile masuala ya kikodi, lakini vile vile namna ambavyo watu wanapaswa kufanya katika wakati huu ambapo nchi Au dunia imekumbwa na janga la Corona. Mimi ni Ramadhani Mvungi, asante, niwarudishie studio za Dar es Salaam kuendelea na matangazo haya.
Asante Ramadhani Mvungi kutoka Arusha.